Mwenyewe una uwezo wa kuona kitu fulani na kihitaji na ukakipata kwa wakati, lakini unaweza ukawa hauna pesa, umetamani kitu sehemu, hauwezi ukanunua, unabaki kusononeka kwa sababu ningekuwa na pesa ningenunua. Kwa sababu gani? Hauna kitu cha kufanya cha kukusaidia wewe kuingiza kipato, si ndio? Umeshirikishwa labda kuja kuuza walau kitu fulani cha kukusaidia wewe kusogea katika maisha yako, lakini hauhitaji kujishughulisha. Unajua tu mimi nitapewa pesa na danga langu, maisha yanaenda. Mume wangu ataniachia hela, maisha yanaenda. Lakini kuna leo na kesho, huyo mume wako hayupo, watapewa na nani pesa?
Hapo sasa.
Kuna leo na kesho, maisha yanabadilika. Hivi nikupe mfano mmoja tu, japo huo ni mfano wa usio wa kimaskini, ni mfano wa kibilionea. Wangapi wanamfahamu Bill Gates? Ni bilionea mkubwa sana na anajulikana. Si mnamfahamu? Ni bilionea, lakini kwa umri wake na ubilionea wake ameachana na mke wake. Hivi can you imagine wewe Mtanzania umeachwa hapo, unajisikiaje? Lakini yule ina maana kipaumbele chake hajayapa mapenzi kipaumbele. Kwa sababu gani? Yeye ni bilionea na ana pesa. Tukiangalia sasa hivi, ina maana ungekuwa ni mtu angekuwa anayapa kipaumbele mapenzi, asingeachana na mke wake. Ni kwa sababu ni mtu ambaye anaipa mbele pesa yake na umuhimu wake wa pesa, ndio maana yeye hakuona kitu kama hicho ni cha ajabu kwake. Lakini mwanamke leo anaachwa na mume wake, anajua ndio nimemaliza, nimekufa kabisa. Kumbe mwanamke unaweza ukasimama na ukabadilisha dunia kwamba wewe unaweza. Tuchukue mfano mkubwa na upo hapa Tanzania. Si tuna rais mwanamke? Ndio. Hivi anakuhamasisha nini wewe kama wewe ukiwa mwanamke? Anakuhamasisha nini? Tunaweza. Na anakuambia kauli mbiu yake nini? Kazi iendelee. Ina maana kubwa sana ukiitathmini na ukaitafsiri vizuri. Kazi iendelee ina maana kubwa. Rais wetu aliondoka nani, Magufuli, alisema hapa kazi tu, lakini mwanamke jasiri akaja akasema kazi iendelee. Ina maana hakutetereka, hakukata tamaa, kwa sababu kuna mtu alisema hapa kazi na yeye asema kazi iendelee. Tunaelewana? Kuna leo hii wanawake wanashindwa kuwanunulia watoto hata daftari kwa sababu baba hajaacha hela, si ndio? Hebu sikitika kidogo. Hilo ni nini jamani? Tatizo.